Sisi kuwa kwenye maeneo haya ili tufikishe lile alilokusudia kwa siku ya leo. Ni kweli wengi walitamani nafasi, lakini mtoa vibali hawakupewa kibali cha kuona siku ya leo, na sisi tuliokubaliwa ni lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Injili ya Mathayo sura yake ya 16 na mstari wake ni wa 18. Maandiko yanasema hivi: nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Asante Mungu, tuna kila sababu ya kushukuru mambo yako. Imekupendeza sisi kuwa kwenye maeneo haya. Tunaomba ujionekane, sisi tusionekane. Vunja kila kusudi ya uovu shetani, ili nafasi hii wewe Roho Mtakatifu itumie. Wewe ujuai majira na nyakati ya kupanda maneno, na hii ni wakati wako sasa. Shamba tayari lipo hapa, linaomba kupanda mbegu, na mbegu ni neno lako, na kwa sababu wewe ni muweza wa kila jambo, tuna matumaini utayapanda kama ulivyoiandaa. Kwa Yesu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria wiki jana kuna watu hawakupata nafasi ya kuhudhuria ibada, lakini mkufunzi wetu ametukumbusha kuhusu dalili. Alisoma kitabu cha Mathayo sura yake 24 na mstari wa 3, alionyesha dalili. Na ni kweli wakati hautaki kujua dalili ya mwovu shetani, watu wengi kugangamana au kukaa na kuelewa wakati tulipo nayo au wakati tulio nayo ni ya kawaida. Lakini mtumishi alisisitiza ni vizuri kila mtu atambue dalili. Kama mchungaji alivyosimama hapa kuhusu matangazo, akaonyesha miongoni mwa vijana wanahiga dalili za shetani. Lakini wiki jana mkufunzi alituambia ni lazima kila mtu atambue dalili. Wayahudi walijivunia jengo kama hili, walijivunia jengo. Wakamwambia Yesu, unaona jengo hili ni ngoma. Yesu akasema hakuna jiwe litakalokaa juu ya jiwe lingine. Alimaanisha dunia tuliyo nayo ni ya mpito, na kuna vigezo vinavyoashiria, kuna dalili inayoashiria dunia ni karibu kuharibika. Bwana Yesu aturumie. Lakini kwa leo tunasoma, nitaomba nifuate kwa somo hili. Mwaka wote wa kanisa, kila mtu akisimama anafundisha, anahubiri, wote wana lengo moja la kujenga kanisa lililo na ushindi. Ukiona mtu anasimama madhabahuni, lengo lake ni kujenga mtu awe kanisa lililo na ushindi ndani yake. Na kwa leo pia somo letu linahusu ujenzi wa kanisa lililo na ushindi. Wakati tunaposema ujenzi na kanisa na ushindi ni mambo matatu na yote ni tofauti, lakini inaashiria kitu kimoja: ujenzi. Anayejengwa ni mwanadamu, sio jengo hili. Anayejengwa ni Kristo. Kanisa ni Kristo. Ushindi unatokana na Yesu Kristo. Amen. Maandiko yanatuambia hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Pale Rumi walijenga kanisa la Katoliki juu ya kaburi ya Petro kwa kuashiria huyu ndiye amepewa funguo. Ukitazama vizuri kwa mtu wa ndani anakuambia sivyo, sivyo. Aliye tayari kwanza tusomee Mathayo 18:18 tuone kama
18:18 Mathayo.
ngoja mpe hapa, mpe kipaza sauti.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ni ya 18 na mstari wa 18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndio, ndio,
Amen.
amen. Mwandishi anaandika kwa uwazi, nawaambia yeyote mtakayoyafunga, si mtu mmoja, ni wingi. Yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Lakini wengine wanatafasiri ni Petro amepewa ufunguo. Ufunguo unaosemwa hapo ni mamlaka tulioachiwa sisi ya kufungua kilichofungwa na kufunga kilichokuwa wazi. Lakini acha tuone kwa nini wanasema Petro ndiyo mwamba, lakini tafsiri inasema sio Petro. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 4. Tuangalie mwamba anaosema hapo
Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
na mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ni ya 10 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio
Amen.
alikuwa ni Kristo. Walihitaji maji jangwani na mwamba ukatoa maji. Na hapa tunahitaji chakula na chakula kinatolewa na mwamba. Mwamba huo alikuwa ni Kristo, sio Petro. Lakini tena andiko hili linasema hivi, na milango ya kuzimu haitaifunga kanisa. Mwandishi anathibitisha kwamba kanisa litashambuliwa sana na maaskari wa shetani kwa njia za kiroho, kwa njia za kimwili. Kanisa litashambuliwa, lakini litaendelea kushinda kwa kila jambo. Bwana Yesu atubariki. Mtu akiwa ndani ya Kristo na Kristo akiwa ndani yake, lazima ashinde. Utashambuliwa kwa magonjwa, utashambuliwa kwa kusemwa wewe ni mlozi, ni mwizi, ni msharati. Haya yote ni mashambulizi. Lakini Yesu akiwa ndani mwako utakuwa na ushindi. Na kwa hiyo unapojenga imani yako juu ya Yesu Kristo, umejenga juu ya mwamba ulio imara. Unapojenga imani lako juu ya Yesu Kristo, umejenga kwenye mwamba imara, na ni mwamba usiotikisika. Ngoja tuone kuhusu somo letu la siku ya leo. Ndani ya somo letu mna mambo matatu. Somo letu linasema hivi: ujenzi wa kanisa lililo na ushindi. Ukiangalia vizuri, somo letu linaundwa na mambo matatu: ujenzi wa kanisa lililo na ushindi.
Ujenzi, mtu anaweza kujiuliza ujenzi ni nini? Ujenzi ni ujengaji wa kitu fulani kama kuta ilibomoka, hao inaanzishwa upya. Hiyo ni ujenzi. Na wakati unapoanza ujenzi, unaanzia kwenye msingi. Ili ujenzi wako uwe imara, tunaanzia kwenye msingi. Msingi wetu unaoandaliwa umesemwa hapa, mivalio, mambo fulani fulani yasiyofaa. Msingi wetu sisi unaanza kuvunjika kabla hatujajenga. Wakati utakapofika kwenye kuta, kweli hizi kuta zitakuwa na usalama? Wakati unapoingia wakati wa kujenga, angalia majira, angalia sehemu unapojenga, kama jengo litakuwa na imara. Amen. Ukisoma Nehemia sura yake ya 4 na mstari wa 7, Nehemia alipochukua safari ya kwenda kujenga zile kuta na mji wa Yerusalemu, alikumbana na wapinzani, Wasanbalati, aina nyingi za watu walitaka kutia vizuizi ili ujenzi ule usifanyike. Lakini kwa sababu alijiandaa kiroho na kimwili kwa kujenga zile kuta zilizobomoka, na Mungu alimsaidia. Neno la pili ndani ya neno la somo letu mna neno kanisa. Baadhi ya wengi anaposikia neno kanisa anachukua taswira ya jengo hili, sivyo? Mtu akisema neno kanisa, baadhi ya watu wanachukua taswira ya jengo hili. Lakini jengo tunaloandaa kwa kulijenga kwa leo ni waumini. Bwana Yesu atubariki. Ni waumini. Na Yesu aliposema kwa sababu ya jengo, hakusema kwa sababu ya tofali hizi au bati. Alisema kwa sababu ya umati anaoandaa kwa sababu ya neno lake. Neno kanisa linatokana na neno la Kiyunani linalosema eklesia. Eklesia tafasiri yake inasemekana ni kundi la watu au kusanyiko la watu wanaoishi kwa sababu ya neno la Mungu. Kanisa ni kundi au ni kusanyiko lililoitwa rasmi kwa sababu ya huduma za Mungu. Kweli kuna baadhi hivi wakihesabu watu tutakuta watu 500, lakini mna watu wasioitwa, wamejiingiza kwenye kundi la watu, wamejiingiza kwenye kanisa. Lakini mwenye kanisa anasema hivi, kanisa ni kundi la watu walioitwa. Kuna mtu anaowaita. Ikiwa umejiita wewe mwenyewe haujaitwa na mwenye kanisa, kazi yako ni ubishi ndani ya kanisa, kazi yako ni kupinga na hutaki kuelekezwa, kwa sababu hujaitwa na mtu, hakuna aliyekuita. Shetani pia anatumia sehemu hiyo ili sisi tusiwe na mafanikio wakati tunapoomba. Tunapoomba tusipate mafanikio. Na mtu akishindwa kuomba, kwa sababu yeye mwenyewe anasema ombeni lolote. Sasa wewe lolote wewe hautaki kulitimiza, yaani unaandaa adhabu ndani ya familia yako. Kutokuomba ni ajali unayoandaa ndani ya familia yako. Ingawa ajali inaweza kupitika ndani ya nyumba yako, lakini sio kama ule asiyeomba. Kuna kitu Mungu anapenyeza kinaweza kugusa familia, lakini kingefanya maajali ya kubwa zaidi, lakini anapenyeza kwa sababu ya maombi. Vita vya pili ndani ya kanisa, ubaguzi.
Ubaguzi. Ubaguzi umeingia kanisani na huu umesababishwa na Ibilisi. Ubitu wa wakuli alebeni alebeni mwenu Nyarugusu alebeni. Kanisa letu sio hilo. Hapa siku nilifika nilikuta kuna kitambaa kinasema tafuteni. Tafuteni. Watu wote hawatatafuta amani kwako wewe, lakini wewe ndiye utatafuta amani na watu wote. Bwana Yesu atubariki. Ubaguzi. Na ubaguzi mnatokea nini? Wivu, ukabila, majivuno, ukosefu, kutokuaminiana katika kazi ya Bwana. Ule wabe jeje oitahe ishilitende anosi. Kwa nini usimuombee kwa hii huduma aliyopewa? Kwa sababu huyu amepewa nafasi hii, ni lazima tumuombee. Kama wewe ungeweza pale na nafasi hii imepewa mtu mwingine, naomba sasa wewe muombee. Ndivyo Mungu anasema, tuwaombee. Tuwaombee. Soma Petro wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa 8.
Petro wa kwanza.
Sura ya 5 na mstari wa 8. Tuko kwenye vita vya ndani ya kanisa.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 8, neno linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Amen.
Bwana Yesu atuhurumie. Ibilisi halali. Na kwa sababu mtumishi alisema usipotambua dalili ya Ibilisi atakumeza. Usipoelewa hii ni dalili, hii ni alama ya huyu mwovu shetani. Usipoelewa, kutokuelewa nyakati za huyu mwovu shetani utufanya sisi kuwa wazembe katika huduma. Utaona kitu kinachotoka kwenye mdomo wa mtumishi ni kitu cha ajabu. Wengine wanasema ndio tu babe nina mwenu kanisa mwe jamaa utenda ungwichi ajabu. Kutokujua mimi ni nani ni hasara. Kutokufahamu mimi ndani ya kazi ya Mungu mimi ni nani. Hivi tulivyo hapa kila mtu ni mtumishi. Usifikirie mimi tu kwa sababu nimetumwa hapa wewe si mtumishi. Kila mtu aliye ndani ya kanisa na ameitwa na Mungu ana kazi, na wakati una kazi wewe ni mtumishi. Na unatakiwa sasa uelewe majira ya kusema na kujibu. Ili neno nikitamka hapa watasemaje kwangu mimi? Lakini Petro anasema anazunguka zunguka atafute nani wa kumeza. Wengi waliko manyumbani tayari amemeza walevi, waizi, wanani, lakini anao watafuta ni hawa. Hao wanaojengwa na neno la Mungu, hao wanaoshikamana na uthabiti wa neno la Mungu, ndiye anaozunguka zunguka anatafuta nani aporomoshe neno ila ameze. Bwana Yesu atuhurumie. Wewe unafikiria nimesema tu, lakini tayari amekumeza. Wewe unafikiria tu nilikuwa natania, lakini amepata nafasi ya kukumeza. Kwa hiyo unapoingia kwenye huduma za Mungu, unatakiwa wewe mwenyewe uwe unajiangalia, nikitamka hiki nitakuwa nimemkaribisha shetani ndani ya kanisa. Nimetangulia kusema usifikirie tunaposema kanisa tunasema ni jengo, tunasema ni wewe. Usipojielewa kama maneno haya yanatakiwa nijenge mimi, basi utakuwa Unaendelea kupoteza muda wako pasipokuwa na kazi yoyote. Tuone tatizo lingine kanisani. Vita vya tatu kanisani, uchochezi. Uchochezi. Nibe mshiko kwa chache ulabili benuta muhimu afungua meso eh? Tiba chocho tena. Benuta mubiri mumanya kama uleki ubabili. Bwana Yesu aturumie. Uchochezi. Tuone Daniel. Daniel anasema nini pale? Danieli sura yake ya 3 na mstari wa 19. Soma pale. Balo bora ni bobo etibe. Mongeze aya zaidi abibu mwili mueta muchocheye.
Danieli sura ya 3 mstari wa 19, neno linasema, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ili tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Amen.
Amen. Ikiwa Ibilisi ataandaa mambo mengine, lakini tayari limejengwa. Lakini nyinyi mliona lijajengwa vizuri. Ngoja tujenge sisi. Ili kanisa alilajenga, huyu mwenye alilijenga hakujenga vizuri. Tulijenge sasa sisi. Anyaki. Mwanji yenga sasa. Ibi anjwele, ibi abinge, ibi abinge, ibi abinge. Wakati pale Efeso ule Mungu kike Diana walivyompamba, sawa, wakampamba ni vyote manywele. Waislamu walipoona vile, kumbe haya ni mapambo mazuri, wakaiga wakatuletea huko. Lakini ona sasa Waislamu hawasuki vile walivyovileta kwetu, tena wakavikataa wakaviacha. Dechwa sikyo ochwa ni yeye atona vile mpaka vivyo. Na tushimwingila na mpaka makanisa. Bwana Yesu aturumie. Wakati unavyojipamba unachukua tabia ya ule mwanamke alisema, uambie nguvu. Mnasikia kule kahaba mkuu. Umechukua ile esprit yake wewe sasa umejivika, mimi ndio kahaba mkuu. Kwa tunakuona. Wengine wanatuambia hivi, msiangalie vya mwili, Mungu anaangalia roho.
Ha?
Lakini mwili unabeba roho, sivyo? Mwili ndio unabeba roho.
Mwili ndo cover.
Tusiviangalie vya mwili, tuangalie roho. Roho ndio itafanya nini? Itaendeshwa na Mungu na itafikisha mtu mbinguni, lakini roho pia inabebwa na mwili. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kumaliza somo letu, ni vizuri uzingatia mambo haya mawili tuliyoyasema na utambue vita vya ndani ya kanisa na vita vilivyo nje ya kanisa. Kanisa lina shida ndugu yangu. Ibilisi halali na kanisa. Na yale tunayodharau ndiyo shetani anasimamia kuharibu kanisa. Yale tunayoyaona ni ya muda ndiyo shetani anadhamiria kwa kuharibu kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliachwa kwa kuongoza kanisa. Kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu lina ushindi. Tusipoongozwa na Roho Mtakatifu, mimi nisipoongozwa na Roho Mtakatifu kama kanisa, utendaji kazi wangu hauna faida yoyote. Lakini kanisa linapoongozwa na Roho Mtakatifu lina ushindi, linajengwa kiroho, linajengwa vizuri kihuduma, na watu wanaambatana na kanisa hadi pale wanapofikia kwa malengo ya kanisa. Ndugu yangu, tumesema mengi, Kuhusu somo letu lililenga ujenzi wa kanisa lililo na ushindi. Ujenzi wa kanisa lililo na ushindi. Kanisa linalosemwa hapa ni wewe na mimi, ni sisi. Tunatakiwa kuwa na ushindi, na hatutakuwa na ushindi tusipoegamia kwa Mungu. Hatutakuwa na ushindi tusipojua dalili. Hizi ni dalili za huo mwovu shetani. Kwa hiyo lengo la Mungu ni kutaka sisi wote tuwe na shabaha moja ya kuona uso wake. Tusiposimamia kwa msingi wa neno la Yesu, basi sisi tuliojengwa kwa msingi wa Injili ya Yesu Kristo tuna bahati ya kuona uso wake Mungu, kwa sababu tumejengwa kwenye msingi ulio imara, kwa sababu tumejengwa na Yesu Kristo mwenyewe. Tuna hakika tutaona uso wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aendelee kutubariki kwa lile lote tunaloliona hili linaweza kunifanya mimi nisiwe jengo lililo imara, niachane nalo. Lakini nilitangulia kusema walimu wote wanaosimama hapa wana lengo moja ya kujenga kanisa lililo na ushindi. Akisimama akisema juu ya mavazi, akisema juu ya vitabia, anataka tuwe kanisa lililo na ushindi. Na Bwana atubariki kwa hilo. Uchochezi. Nebukadneza akapata hasira. Ndivyo shetani anavyokasirika kwetu sisi. Akiona sisi tunatubu, tumeungama lile tulilolitenda, anapata hasira. Anapitia kwa mtu mwingine ili afanye nini? Apate nafasi ya kuchochea ili lile ulilokusudia wewe liharibike. Uchochezi ndani ya kanisa, uchochezi ndani ya vikundi vya kanisa, Mungu hataki. Lakini Ibilisi ameingiza uchochezi ndani ya vikundi vya kanisa. Wengine wanasema hivi tumoromboro watu mwichobini. Hivi kweli huu ni uongozi ni nini? Lakini mwambie anasema hivyo, kwa ukipewa hapo utapaweza? Wewe ukipewa hii maeneo wewe utayaweza? Unamsema mwenzako kwa sababu wewe haujapewa hiyo sehemu, na haya yote yanasababishwa na huyo mwovu shetani. Anachochea ili huduma zetu zionekane hazifai, lakini zinafaa machoni pa Mungu. Wewe ukizichochea na alizozitia anaziona ni za muhimu, uchochezi hauna maana. Bwana Yesu aturumie. Uchochezi ni vita kanisani, ni vita kanisani. Na ukiangalia ndani ya kanisa letu, au bado tulikuwa tujakimbia, kuna nyimbo ziliimbwa sana. Sijui ilikuwa group Haleluya. Wanaimba huyu pale mwana wa be unabi wao alebe. Ebange bachosuchi. Bene bene ale mwana wa be. Kuna siku moja tulikuwa tujakimbia vita. Ndugu yangu mmoja pale Baraka akapata burse aende Bunia kusoma mambo ya uganga. Sasa baba yake alikuwa Pefa, kaka yake alikuwa Methodist, akamfanyizia nguvu apate nafasi hiyo. Alikuwa mtu wa project ya Compassion, akamsaidia apate nafasi hiyo. Alipoenda Bunia anaanza kusoma, wakaenda kugundua alowa huyu ni nani? Ni mtoto wa nani? Bwana Yesu aturumie. Wakaangalia kwenye ramani za kanisa, ni mtoto wa nani? Amesema watu wa Bonali mwinjilisti we yumba. Sasa baba yake yeye hakuwa hata mwinjilisti, ni Pefa. Aliingiaje hapa? Yeye mtoto ni Methodist, lakini kwanza wanaangalia nini? Baba ametumikia kanisa.
Na kilichofanyika ni kumuondoa. Alikuwa sasa ameanza kuandaa mtihani wa kumalizia mwaka, akaondolewa. Akatolewa Bunia, akakuja Baraka. Ni nini? Wamenitoa. Eti baba yangu ni Pefa, na baba yake alikuwa Pefa na wapi Mlole hapa Kigoma. Uchochezi ndani ya kanisa, Ibilisi anautumia kwa kila hali na mali, ili kanisa linaonekana ni kanisa limesimama, lakini mna kitu gani kinachofanyika mule? Uchochezi unatufanya sisi tusiendane na mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa. Na kwa kipindi hiki cha kwanza tunamalizia na elimu za uongo. Elimu za uongo zimeingia kanisani. Haya mafundisho au masomo yanayofunguliwa kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo vya mazoezi, kuna mafundisho mengi na kila mtu anaandaa mafundisho yake. Unajua watu wanaotusumbua ni Warumi. Utawala wa Rumi haujamalizika ndugu yangu. Rumi alikuwa mtawala, na aliponyang'anywa utawala wa serikali alibaki na utawala wa kidini. Na huu utawala wa kidini ndio sasa unaunda ili vyuo. Kila mtu anakuja tu na mambo yake. Kila mtu anakuja na elimu yake. Tusipoelewa Mungu anasema nini kwa kanisa lake. Soma mstari wa 18, sura ya 17, Ufunuo, mstari miwili tu pale ya Ufunuo. Tuone ule mama wa makahaba ana kitu. Vyuo vingi Ibilisi ameviandaa kutoka kwa utawala wa Rumi wa kidini kwa kuharibu kanisa. Mstari wa kwanza na wa pili, usome mistari miwili tu.
Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema: akaja mmoja wa wale wa malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Amen.
Wamelewa watu wote kwa mvinyo wake. Huyu mama makahaba anayesemwa hapo, usifikirie ni mtu mwingine, ni Rumi. Rumi alivyochukua madaraka ya dini na akaisimamia kama mama huyo wa makahaba, anaendelea kuzaa tu, anaendelea kuzaa madhehebu na elimu yake ya uongo anaendelea kuizaa. Lakini cha msingi utambue hii elimu ni ya ukweli au sio ya ukweli. Na kwa sababu hauna ujuzi ya kutambua, kuomba kwanza ni jambo la muhimu. Kuomba. Haya tunayokulishwa ni ya Mungu au ni ya wanadamu? Kwa sababu mama wa makahaba ana kitu anachokiandaa. Ana kitu anachokiandaa kwa sababu ya kanisa. Lakini maandiko yanasema anaandaliwa pigo na yeye. Kuna kitu. Wakati uliopita wa Agano la Kale alikuwa Babeli mkuu. Wakati huu wa Agano Jipya anaitwa sasa Babeli nani? Wa siri. Watu wasimjue kama ni yule Babeli wa Mwanzo 11, lakini sasa anajificha yeye ni Babeli wa siri, na anajiingiza kanisani kwa siri kwa kuharibu kazi zetu. Bwana Yesu atuhurumie. Kazi yake anataka kuharibu kazi zetu. Kwa hiyo ndugu yangu, tujihadhari na walimu wengi. Sijui ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, vijana wengi walisombwa hapa Wanaenda kwenye kanisa la gani? La neno wa Branham. Kutokuelewa elimu, kufafanua maandiko vizuri, yeye anakumwa tu. Na kinachotusumbua vijana wetu hawataki kusoma. Mtu akija tu na elimu hii ya kawaida tu anakupeleka. Mimi wa Branham na bwana pambana nao sana, lakini wanasema sisi tuko mbali, hatutaki kuelewa. Na shetani ni mjanja kwa maandiko. Alipomwambia Mungu, alipomwambia Yesu ukifanya hiki, na Mungu naye anamwambia kwa maandiko. Usifikirie shetani aelewe maandiko, anajua maandiko, na ndio anavyozunguka zunguka nayo kutafuta nani watammeza. Bwana Yesu atuhurumie. Huruma sana kwa mtu anayepokea haya, lakini mtu mwingine anakuja kumpokonya kwa neno lake la ujinga. Ni ole sana kwa mtu huyu. Twende neno letu la pili linalosema vita vya nje ya kanisa. Nje ya kanisa, shetani anatumia mbinu za kuharibu kazi za Bwana. Vita vya kwanza vinavyotoka nje kuja kuharibu kanisa ni hivi kwanza tunavyoviona vinavyopitika Kongo. Hivi watu wanasali Kongo, baadhi ya watu hawasali. Tumesikia taarifa moja, kanisa la CEPAC walikuwa kanisani wakapigwa bomu wote wakafia mule, sivyo? Vita vya nje ya kanisa. Cha kwanza ni vita tunavyoviona vya kisasa vinasumbua kanisa, na havikuanza leo. Vita vilianza yani karne na karne. Wakati wa Kaisari nani Nero pale Rumi alisumbua kanisa. Wakina Petro hao walikufa, walitundikwa kwenye msalaba, mtu anapandisha miguu juu, kichwa chini. Unaona hiyo mateso kwa sababu ya neno la Mungu. Wakina Paulo waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu, na watu wengine wakakimbilia Asia ndogo kule kwa sababu ya matatizo ya huyo Kaisari Nero. Haya yote ni matatizo yanayofuata kanisa. Usifikirie yanafuata mtu mwingine, yanafuata kanisa. Ili kanisa linasumbua, wanachokipanga kanisa linabomoa, wanachoandaa kwa sababu ya dunia kanisa inabomoa. Cha kwanza ni kuharibu kanisa, kubomoa kanisa lisipate nafasi ya kuomba, watu wote wakimbie, yani wawe na akili ya kukimbia tu, wasiwe na matumaini ya kuomba. Lakini Mungu ni muweza wa kila jambo. Ngoja tusome hapa Mathayo sura yake ya 5 na mstari wa 11 hadi 12. Tusome hapo kwanza tusikie Yesu anasema nini.
Mathayo 5:11 hadi 12, neno linasema: Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Amen.
Amen. Ndivyo walivyowatesa, walivyowatesa, walivyowatesa. Sio nyinyi tu, nyuma yenu kuna watu walipitia hilo, lakini anasema nyinyi muendelee kuvumilia. Kwa hiyo vita ni lazima vitatokea na vitashambulia kanisa, lakini kanisa haitatikisika kwa sababu imejengwa kwenye msingi ulio imara.
Na msingi huu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vita vya nje kuna jambo la pili, manabii wa uongo watakuja huku na kuja wachukue watu ili waende nje ya kanisa. Utabiri utajitokeza, Mungu amesema hivi, Bwana amesema hivi, lakini mpime nini? Kila roho. Mwe mnaipima, ni yeye alisema, ni yeye ananena. Manabii wa uongo watajitokeza sana. Yeremia 14:14. Yeremia 14:14.
14:14 Yeremia, neno linasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Amen.
Amen. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini unabii sana unabasambule bobose ni kila mtu Mungu ngwe na kebobe. Kunguju wana ale nemi wane. Unabii usipotoka kwa Mungu uja na lengo la kuharibu kusudi la Mungu ndani ya kanisa. Uona kazi tunayoifanya ni ya Mungu, ni ya kanisa. Lakini Ibilisi kwa sababu yeye ni mjanja, huandaa unabii wa kuharibu kanisa. Unabii unaweza ingia hapa hivi na maushirika yote inaanza kufanya nini? Inasambaratika. Inasambaratika. Lakini Mungu anasema tuwe hange na hizo zote unabii, kwa sababu unabii nyingi zinaandaliwa na huyo mwovu shetani kwa vita, kwa sababu ya kanisa. Na tunaposema kanisa tunasema ni waumini wanaoshiriki kwa pamoja, na hao ndio Ibilisi anatafuta jinsi ya kusambaratisha hiyo kundi isiwe nakutana hivi tunavyokutana kwa leo. Lakini tuna mtetezi wetu Yesu Kristo. Yeye anasema akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Bwana Yesu atubariki. Yeye akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Hakuna, kwa sababu tutakuwa tumefunikwa na wingu la baraka na wingu la amani. Ukisoma Matendo ya Mitume 7 na mstari wa 59 hadi 60, unaona Paulo, maandiko anasema hivi, Sauli akasimama hivi, anafurahia jinsi wanavyompiga nani? Stefano mawe. Paulo aliitwa Sauli, maandiko anasema yeye akawa amesimama anashangilia jinsi Stefano anavyotupiwa mawe. Kutokufanya kutenda hiki ni vibaya, lakini yeye anafurahia. Maandiko anasema, mstari wa 60 unasemaje pale? Wa 60, neno kutoka kwa Stefano, hawafanyi nini?
Nini nasema? Ni Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 60. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Amen.
Amen. Sauli alifurahia Kuuawa kwa Stefano ni vita vinavyotoka nje ya kanisa, vinasumbua kanisa. Sauli, wasoma vitabu wanasema Sauli alijiingiza kwenye kundi hili alikuwa na miaka 18, wengine wanasema 16. Na alipokumbana na Yesu wakati anaenda Damasco alikuwa ashakuwa na miaka 50 na unaona amefanya miaka mingapi aliua watu? Alijiingiza kwenye kundi hilo la mauaji ana miaka 10 na, lakini alipokumbana na Roho Mtakatifu Yesu Kristo alikuwa na miaka ya zaidi ya 50 na. Miaka mingapi Sauli anatesa kanisa? Vita vya kanisa havikuanza leo, lakini cha msingi ni kufahamu dalili. Haya ni magomvi yameingia, hivi ni vita, na kwa sababu ni vita vya huyu mwovu shetani, ni lazima tuvipinge, tuvizuie, na tunavyovizuia tunavizuia kupitia uwepo wa nguvu za Mungu ukiwa ndani yetu. Na vita vya mwisho hapa kwa hivi vya nje ni kukoboa mwili. Si tunajua kukoboa ibatela ni vita vya nje, havikuandaliwa na Mungu. Sio Mungu alisema tu tunakoboa, lakini kwa sababu vimeandaliwa na huyu mwovu shetani ameviingiza kanisani, tuwe tunaelewa tu ni mapambo. Kutokufahamu hivi tunavyovifanya ni vita vinavyotoka nje ya kanisa na vinawinda kanisa, ili tuwe tumefubaishwa tu, tunajua ni kawaida ya mwili, tunafanya urembo, tunashindwa kuelewa ni vita vinavyoandaliwa na mwovu shetani. Na watumishi wengine wanaona ni kawaida, lakini Yeremia aliambiliwa na Mungu. Soma 13 Yeremia na 23 kwa wale wanaokoboa nani ngozi zao. Yeremia aliambiliwa na Mungu.
13 Yeremia 13 na mstari wa 23 unasema, je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoa madoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Amen.
Amen. Bwana Yesu aturumie. Mkushi kama na uwezo wa kubadili rangi yake. Hawa Wakushi ni watu wa Ethiopia, ni watu weusi. Kwa sababu ni weusi na wana uwezo wa kubadilisha ile ngozi. Na chui naye, kwa sababu chui ana madoa madoa, kama na yeye ana uwezo wa kutoa yale madoa anatia mengine. Fanyeni hivyo. Mungu anachukizwa na mtu anayemfanya Mungu hakufanya vizuri. Mungu anachukizwa na mtu anayemfanya Mungu hakumfanya vizuri. Siku hizi tuna tabia hivi, kuna watu wanaosukwa nywele sewamu hapo wapo hivi. Kuna mtu anaweza niambia nani ndio mwanzilishi wa kusukwa nywele? Mtu wa kwanza anji ishingwa vile vile. Bachui kushingwa mutango bwelai. Ula walwanji ayetu ishingwa vile vile. Olwa motena vile. Kaaba hiyo to ayiga ola. Lumba kabe chutole ba. Bwana Yesu aturumie. Vita vinatoka nje vinaingia ndani ya kanisa na vina malengo ya kuharibu lile alilolifanya. Ili kanisa halikujengwa na mwanadamu. Kuna watu wanasema, kuna baadhi ya walimu wanasema lilianzia Edeni.
Imani letu sisi, kanisa lilijengwa pale Yesu alipotundikwa msalabani. Na neno la mwisho la saba, wakati alipomaliza ule ujenzi wa kanisa akasema imefanya nini?
Imekwisha.
Imekwisha.